Na mtazamaji wa SKGTV, leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 2022, ikiwa ni mwaka mmoja wa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka kuapishwa kwake na jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Na hapa leo tuko kwenye soko la madukani wilaya ya Sikonge kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali pamoja na ambao wanakuja kununua bidhaa mbalimbali. Hivyo basi kuwa pamoja nasi na hii ni SKGTV.
Kwa majina naitwa Mama Omari, alimaarufu Mama Omari, niko hapa Sikonge madukani, mimi ni mfanyabiashara hapa sokoni.
Aha, wewe ni mfanyabiashara. Leo ikiwa ni mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, una lipi la kuzungumza la kusema?
Yaani kwa wastani kwa sisi hapa wafanyabiashara, labda kitu cha kwanza nianze na kumshukuru kwa sababu katika mazuri pia mabaya hapo. Namshukuru kwa kipindi alichokaa. Tumeona ameendeleza alipokuwa ameachia mheshimiwa wetu, baba yetu, mjomba wetu Magufuli. Ameendeleza, sio mbaya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Ila sikitiko ambalo tunalo hapa wafanya biashara, hali ni ngumu, bidhaa zimepanda. Ukiangalia upande wa mafuta ya kula, sasa hivi ndoo ya lita 10 inanunuliwa shilingi 70,000. Sasa sijajua tunaenda wapi, hali yenyewe ni ngumu sana, nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ombi langu tulikuwa tunamuomba huyu mheshimiwa wetu aangalie upande wa biashara, bidhaa zimepanda sana, tatizo ni nini hatujajua. Kingine labda ninaombi kwa wananchi wa mkoa wa Tabora au wilaya ya Sikonge. Nadhani kuna kampeni ambayo inaanza Jumatatu. Kampeni ya corona, uchanjaji wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu. Watoe ushirikiano wa kutosha jamani. Corona ipo, asikwambie mtu corona ipo na inaua. Ni hivyo tu. Jumatatu tuonane kwenye chanjo.
Kwa jina naitwa Rehema Jumane Marifeza, mkazi wa Sikonge, mfanyabiashara wa soko la Sikonge madukani, nikiwa mjasiriamali wa samaki, matunda, nyanya na biashara ndogo ndogo zinginezo zitazoonekana.
Ikiwa ni we kama mfanyabiashara hapa sokoni, na leo imetimia, Mheshimiwa Samia Suluhu ametimiza mwaka mmoja toka kuapishwa kwake kuwa madarakani, una lipi la kuzungumza?
Mimi Mama Samia namuunga mkono awe endelezo kwa ajili kama sisi kina mama, ili tupate kipaumbele cha kufanya biashara na kuomba mikopo, atusaidie kina mama ili kuendeleza biashara zetu.
Lakini biashara zinaenda vizuri mamangu?
Biashara zinaenda taratibu kufuatana na mlolongo wa maisha yetu, biashara zetu za huku vijijini, kwa sababu wajasiriamali wengi hawana mitaji, ina maana wanashindwa kufanya biashara, na ndio maana yani uingizaji wa pesa sokoni unakuwa ni mgumu. Ila tunaomba kina mama awape kipaumbele, wapate mikopo, najua biashara zetu zitakuwa vizuri zaidi.
Usisahau kusubscribe SKGTV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.